Imekuwa wakati sasa wa sisi kama viongozi tutafute mbinu za kushirikiana na kuhakikisha kwamba huo ugonjwa umezuiwa kabisa. Ile ningependa kusema ni kwamba lazima kama viongozi ambao tumechaguliwa, sisi wenyewe tutembee eneo zetu tukihimiza watu wetu vile ambavyo wanastahili kufanya ili ugonjwa usije ukawafikia, kwa sababu kuna mambo ambayo wamezoea, desturi za kutoka kitambo ambazo tuko nazo ambazo kabisa zinachangia na zitaweza kuchangia kwa huu ugonjwa kuenezwa. Kitu moja ni kama kusalimiana. Unajua, wakati unaambia wao watu wazee wametuchagua kwamba hawatustahili kuwasalimia, wanaona kama ni madharau. Kwa hivyo ni vizuri sana serikali ikitoa taarifa kamili ya ni vipi ambavyo tunastahili kujikinga kwa huu ugonjwa, na viongozi wale ambao tumechaguliwa tutembee kwa eneo bunge zetu, kama ni wodi tutembee kwa wodi zetu, tuweze kabisa kuongea kuhusu huu ugonjwa na kuelezea watu wetu ni tabia gani ambazo zinachangia na tuweze kujaribu kukinga. Lakini najua kwamba serikali iko na mipango. Wametuambia kwamba wako na maofisa ambao wamefunzwa, wamesomea vile ambavyo watatusaidia kukinga. Kwa hivyo tutaomba watie bidii kabisa ili tusije tukakubali huo ugonjwa utoke kule ambapo umeonekana, usienee kila sehemu ya nchi yetu. Ukweli ni kwamba hata wakati bwana na bibi wanazozana alafu nyoka aingie kwa nyumba, kawaida watawacha vita waanze kupiga nyoka. Sasa nyoka imeingia kwa nyumba. Sisi wanasiasa, mambo ya siasa tuweke kando kwanza, tupigane na hii shida, sababu hakuna haja kuendeleza siasa zetu alafu watu wetu pengine washikwe na ugonjwa na uenee na umalize watu. Sasa tutakuwa tukipiga siasa za nini kama hakuna watu wa kutupigia hata hizo kura? Kwa hivyo mimi maoni yangu ni kwamba siasa tuweke kando kidogo kwanza, tushughulikie hii shida ambayo imetufikia na tuone ni njia gani tunaweza kutumia ili tusaidiane, tusije tukapoteza watu wetu.
Kisa cha kwanza pia wao
Njia ya ile ambayo inaweza saidia ni wale ambao wamekaribiana na yule ambaye ako na huo ugonjwa, wanastahili kuwekwa kando na watu wengine, wasije wakakutana na watu wengine kwa muda nafikiri wa wiki mbili. Wiki mbili sio mingi, waweze kukaa, ndio baada ya wiki mbili tutaweza kujua kama hawajashikwa na ugonjwa, wanarudi kuendelea na maisha yao. Lakini wakiwa wagonjwa wasikubaliwe kutembea na kujiunga na Wakenya wengine, kwa sababu hata mtu mmoja akiwa na huo ugonjwa naende kwa mkutano, anaweza kushikisha watu wengi sana.
pengine mwisho kabisa.
Mimi ningependa kusema kwamba njia ya kumaliza shida kama hii sio kuwa tunafuata ama tunaenda kupanga mipango ya kila kaunti. Ingekuwa vizuri Wizara ya Afya ya Kenya itoe mikakati ambayo itafuatwa na kaunti zote. Wao wawe wameshika, wao ndio wanaongoza na kaunti zetu zinafuata nyuma, ili waweze kueleza kaunti zetu zote zitaweza kufanya vipi, sababu counties na viongozi wa kaunti sio wote wanaweza kutoka wachaguliwe na kaunti zianze. Tumeona wengi wakishindwa na kazi. Kwa hivyo kwa sasa ningesema ile njia ingetusaidia ni Minister Kagwe wa Health achukue jukumu, aweke mipango, alafu apeane mipango yake kwa county government zote.